Naomba kusisitiza utekelezaji wa masuala yafuatayo ili kuendelea kuboresha elimu na ufaulu ndani ya mkoa wetu. Jambo la kwanza ambalo huwa tunaambiana kila mwaka, utoaji wa chakula shuleni. Katika eneo hili, tafiti za wataalamu mbalimbali wa elimu zinaonyesha kuwa wanafunzi wanaopata chakula shuleni wanafanya vizuri zaidi kitaaluma kuliko wale ambao hawapati chakula. Kwa maneno mengine ni kwamba mtoto anayejifunza akiwa ameshiba anaelewa vizuri darasani kuliko mwenye njaa, kwa sababu mwenye njaa wakati mwalimu anafundisha pengine anasinzia au anapiga miayo darasani, amechoka. Pamoja na faida hizo, bado hali ya utoaji wa chakula shuleni kwa mkoa wetu iko asilimia 65 kwa shule za msingi na asilimia 75 kwa shule za sekondari. Na hapa tunaona kwamba baadhi ya wazazi bado wanaona ni shida kuchangia chakula shuleni, na wanadhani kwamba wanapochangia chakula wanatawanya chakula bila shida.
Nao hao mradi wao tena nashukuru mradi wao ndio walikuwa wanafanya alikuwa kijana mwingine kafanya ile na kapewa hadi wa watu wengine huko
Niwaombe wazazi, chakula mnachochangia kwa ajili ya watoto wenu, wanakula watoto wenu.
piga kazi.
Kile chakula ambacho mtoto angekula mchana akiwa nyumbani ndicho anakwenda kula shuleni. Kwa hiyo niwaombe sana, chonde chonde, tuendelee kuchangia chakula ili watoto wetu waweze kupata chakula. Lakini niwaombe wazazi, hasa kina mama, wajitahidi kuamka mapema, wawaandalie watoto wao kitu cha kula asubuhi kabla hawajaenda shule, ili wawe na uhakika kwamba watoto wao wamekwenda shuleni wakiwa na kitu tumboni.
Kabisa. Sasa unaona umuhimu leo tu hapa papumua
Itawasaidia sana watoto kusoma, lakini itasaidia pia utulivu na kuongeza nguvu kwa watoto hawa. Niwaombe maafisa elimu, simamieni shughuli za kujitegemea EK kwenye shule.
kula nyama na wadudu.
Hili tulishakubaliana kwamba shule zote zenye mashamba zifanye shughuli za elimu ya kujitegemea ili zisaidie upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wetu. Naomba hili lisimamiwe sana na lifanyike ili tuweze kupata nafuu kwenye kuwapa watoto wetu chakula cha mchana. Hatuna mtu ambaye anaweza kutuletea. Mikakati yetu ndio inakwenda kutukwamua kwenye jambo hili. Na sisi kama mkoa ambao shule zetu zina maeneo makubwa sana, tumieni maeneo hayo kuotesha mazao ya kudumu ambayo yatavunwa kila mwaka na kupata fedha ambayo inaweza kuingiza pato na shule kuweza kununua chakula. Lakini eneo lingine kulima mazao ya muda mfupi ambayo yatageuka kuwa chakula kwa watoto wetu.
Mimi
Lakini lingine ni kufanya ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni kwa kuzingatia maelekezo yaliyopo kwenye miongozo mitatu ya elimu ambayo tumeizindua sisi wenyewe mwaka 2022
zote tuje
na leo tunakwenda 2023. Naendelea kuwakumbusha watendaji wote mliopewa dhamana ya kusimamia elimu kuendelea kufanya ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni kila mara.
wilaya inabidi kwa maana yake anataka
Na nilitoa maelekezo kwa wadhibiti ubora wa shule kufanya ukaguzi wa ufuatiliaji, kufanya ukaguzi maalum kwenye shule zetu ili kuweza kutupa taarifa ya mienendo na nini kinaendelea kwenye shule zetu ili kusaidia walimu wetu waweze kwenda vizuri ambavyo inatakiwa. Lakini tatu ni kusimamia nidhamu na mwenendo wa wanafunzi shuleni. Wanafunzi mpo? Mnanisikia? Haya, ni ukweli usiopingika kuwa swala la kuimarisha nidhamu ya wanafunzi ni nyenzo muhimu sana katika kufikia malengo ya wanafunzi. Imethibitika kuwa kuna uhusiano mkubwa Kati ya mafanikio ya mwanafunzi na nidhamu aliyonayo. Hivyo naelekeza wakuu wa shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari kwa pamoja na walimu wao kuendelea kusimamia nidhamu za watoto wao ipasavyo. Hata hivyo, endapo kutatokea wanafunzi wachache wenye nidhamu dhaifu, tumieni njia sahihi ya kukabiliana na changamoto hiyo. Hawa watoto ni wa kwenu, wazazi wamewakabidhi. Naomba kwa moyo mkunjufu kabisa, simameni imara kuhakikisha kwamba mnawarekebisha watoto hawa. Lile linawezekana kurekebisha, lisilowezekana waiteni wazazi wao, washirikisheni kwenye nidhamu za watoto wao ili tuweze kurekebisha watoto hawa.